Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole kusema kwamba Zari bwana akiwa kule South Africa anakuwaga na kimwili fulani hivi kimodomodo,
Anakuwa na kashape kake kazuri.
lakini akija Bongoland anabadilika kwa sababu wabongo anapenda kula kula sana, alafu Zari anakula akiwa na njaa, akishahisi njaa.
Watu anabadilika sana. Kwa hiyo akishahisi njaa.
Sasa kuna mmoja hapa akasemaje, Zari wapi unadhania bwana Zari amekonda eh? Bwana kioo kioo bwana akionyeshi kitambi
Yaani ukijiangalia kwenye kioo kama una tumbo kubwa maanake inakuwa halionekani.
eh.
Watu kaanza kumbishia.
Sasa mwingine akasemaje kwamba koo ingekuwa ni hivyo basi wenye mimba wangekuwa wanaonesha.
Mimba zingekuwa wakija kwenye vioo akijiangalia anajiona yuko flat. Sasa kwa nini wanasema kioo? Kioo vipi? Na kioo wanasema kioo hakidanganyi. Ukijiangalia kwenye kioo wewe ulivyo kwenye kioo ndo sura yako halisi.
Huyu amesema kwamba kichambo kipole kizuri, kwamba Juma Lokole kampiga leo kichambo Zari kipole kizuri, kwa sababu kwamba kuna watu hawapendezi kuwa wembamba haswa.
Kipole kizuri.
Anasema kwamba kuna watu hawapendezi kuwa wembamba haswa mtu kama Zari, sababu ana miguu minene, so yeye ni anapunguza tu mwili kiasi cha kati inatosha, kwani anataka anasema kwamba nani anataka kuwa tajiri wa mifupa maskini wa nyama. Anasema this is Africa bwana.
Okay, huyo ameongea kitu kizuri sana bana. Kwa sababu unajua Zari mguu wake ulivyo, halafu akakonda. Kwa sababu mguu kupunguza zaidi ya kufanya, yani kwa sababu ukisema anza upige ukimbia kimbia hata kuendesha vibaskeli vile unaujaza.
Hivi hauwezi ukapunguza mguu unaujaza.
Kwa hiyo mguu haupungui, ni sawa na kichwa. Kichwa kitabaki vile vile kama kilivyo, unaona hakikui wala kiongezeki, unabaki vile vile. Sasa Zari akisema konde, alafu mguu kabaki mnene, utakuwaje ndugu yangu?
Umeingia saa kwamba Mange anadeti wazungu hawana shida na mwili wake, ila Kiafrika huku hapana. Watanyanyapaa wanaume weusi wanapenda nyama nyama kama walizaliwa zizini.
Kwamba Mange Kimambi yeye yuko Marekani, wenyewe wanapenda mamodo gani?
Uzunguni kule hawana shida na nyama wale watu.
Sisi sasa hapa wazungu tunapenda mamodo, lakini huko Afrika sasa nyewe Afrika mnapenda sana wale watu ambao kidogo wamejaza, wamefungasha nyuma, lakini sio wazungu hapana, hayo mambo sisi hatumo kabisa.
Wana nyama. Hivi hata hizi surgery za mwowowowo zinafanyika sana kwa watu wa Afrika huku.
Ndio wanapenda kujaza manyama, lakini siku hizi kutengeneza mashepu ni wengi sana. Sio chiko wanaanza hata wenzetu kule mara wasikia kina Kadi kwa nani wametengeneza.
Hata huko mbele.
Sasa tujue kama ni kweli, lakini tunayoona mtandaoni.
Huyo anasema kwamba akija huku utasikia corona imenifanya niwe bonge.
Kwa watu wengine walikuwa kwa sababu ya stress ya corona,
Kwa sasa kwamba na shepu pia inabaki South. Kwa sasa kwamba Yuda kwenye ubora wake. Kwa sasa kwamba wapi? Kumaanisha kuwa akija Bongo anapewa mwili mpya au? Kwa sasa kwamba ila Juma wewe. Kwa sasa kwamba bado bonge amebana mbavu tu. Kwa sasa kwamba hata afanye nini anajiedit yeye ni mnene tu. Afanye mazoezi kwa afya, sio kupunguza, sio kupungua mwili wake. Anasema kwamba asicheze na kupungua mwili, sio rahisi kama anavyodhani.
kwa wafanye mazoezi tu.
Lakini kwa sema kwa vile Zari anatumia pia na diet. Lakini kwa mwili wake jinsi ambavyo ulikuwa kufanya tu zoezi wiki mbili hizo ngumu sana.
Gym ni vigumu sana kupunguza mwili kirahisi hivyo yani. Maanake yani labda ushinde kule.
Alafu maana yake Zari sasa yeye kitu ambacho anakitamani anapungua haraka haraka.
Alafu unajua mazoezi
Alafu anakuwa anafanya kidogo anaonesha.
anaangalia nimekaza, yani nimepungua. Ni wale ambao wanafanya kitu wanajiona kama vile kama vile nimekuwa sawa, unaona kile leo tu nimekuwa hivi yani, kumbe hamna. Alafu gym tatizo lake gym, hata kwa mfano unataka kuongeza mwili, kutengeneza mwili uwe nyumba, mwili uongezeke, unapiga gym, ukiacha unaanza kurudi ulikotoka. Ndio tatizo la gym, unaanza kurudi tena ulikotoka, unajikuta unakona tena.
Au kama ulifanya ile ukonde ukija kuacha
Tu unarudi tena kule kule. Yaani unaendelea, yani maana yake gym utakuwa uendelee, yani iwe ratiba yako ya kila siku.
maisha. Sasa kwamba Juma hebu leta ya Msizwa na Esima, achana na Zari kiboko ya vinuka tandale.
Kwa maana yake alete wanataka stories za Juma Lokole alete ya familia, yani atoboe siri za ndani.
Yani hii yani hawezi kuzungumzia.
Hawezi, yani ndio maana sasa ameshakuwa hadi mpole. Yani anashindwa sababu ndugu zake au ndugu familia yake inafanya vitu ambavyo sio. Kwa hiyo anajikuta sasa nikiongea hivi watanishushua mimi.
Sasa hapo angekuwa labda ndo upande mwingine.
Akafanya hivyo. Kachika, mara kafanyeje, asema hehe, kwanza angeambia na akacheka. Nakojoa. Mnajua kilichotokea, nakojoa. Juma Lokole, lakini kwa sababu ni familia, aliamua kukausha. Kama hajui kinachoendelea duniani, kama hajui kilichotokea ni kipi, katulia. Acha wengine tu waongee, lakini mimi siongee kitu chochote.
Umeasa kwamba hii hapo gani ya kuedit jamani, mpaka video nisaidieni wa jameni, inaitwaje? Kwa sababu kwamba Juma, hebu niachie Zari wangu, nenda ukamsikilize Mange huko kamchefua Esma. Kwa sababu kwamba jamani, Mama T unamweka kaka, kwamba unamweka kaka kwenye mazingira magumu kweli. Kwa sababu kwamba kweli mapenzi upofu Juma. Kwa sababu kwamba akirudi mtakoma, maana kashafanya yake. Kuna sababu kwamba leo Juma umeongea ukweli mtupu, lakini mtu unaweza kuwa rafiki yako kweli Juma wewe. Kwamba
Kwa jinsi alivyo anavyoonekana ni kigeugeu.
kwa sababu hapo hivi anaonekana amemchana
Kama vile kamchana fulani hivi, kamchana Zari kabisa kama anakuwa mnene.
kwamba Zari ukiwa South Africa unaonekana kwa mwili, lakini ukija Bongo
Kwa sababu hata wanaonekana tena bonge. Kwa sababu hata wenzake wale kina Kalima Story au kina nani walikuwa wanasema kwamba Zari wa South ni tofauti na Zari wa Bongo. Sasa hilo neno ambalo ilikuwa inaongelewa Zari wa South ni tofauti na wa Bongo. Juma Lokole naye pia kaongea ukienda South unakuwaga na kamwili kako fresh, lakini ukija Bongo kwa maana yake ni game yeye kashachanganyikiwa.
Juma Lokole pia kalitumia na kamwili kazuri.
Yeye aliyemuona live na sasa hivi tena anamuona kule South, anaona mbona sasa live alikujaga kanikumbatia alikuwa mnene mnene, lakini leo hii tena lakini leo hii yuko South kule anaonekana mdada mmoja misi hivi modo mdogo kapungua.
Ameshindwa kukutanisha hata mikono.
Vipi kweli yaliyomo yamo au tunapoteza manyani?
Huyu mwingine anasema kwamba yani Juma unamwambia mtu ukweli kama vile masiara yani. Kwa sababu kwamba tuseme kamera za Tanzania ni tofauti na za South Africa. Akifika hapo kesho tutapata ni kibonge tu. Kwamba akifika hapa kesho tutamuona ni kibonge tu. Kwa sababu kwamba Zari the Boss Lady come to see Diamond Platnumz maid saying you are too high class to this family. Afadhali wakate tu cause I have never seen this man abusing Tanasha or Hamisa. Why you always eat? Kwamba why you always? It means the baby daddy warned him not to abuse the others but you. Anasema kwamba open your eyes our Zari. This family is too much haters.
Unaona aliko kimbilia huyo mdada huyo kwamba kwa Diamond ashagazuia Juma Lokole asiongelea kina Tanasha na Hamisa, lakini Juma Lokole anasema wale sio rafiki zake, hawapendi.
Na Hamisa.
Yani sio rafiki zake, hawapendi.
Rafiki yake ni nani? Hawapendi.
Yani yeye kwa hawezi kumuongelea mtu ambaye hampendi, anamuongelea kwa nini? Ila sasa watu wanasema kama umpendi, unataka umtukane. Simpendi, mchambe.
Umeingia sasa kwamba Juma, Zari the Boss Lady, Juma amekuanza watu wakutukane hiyo kwamba wakutukane kwamba Juma amekuanza watu wakutukane. Anasema kwamba yeye hiyo ndo raha yake, na pia inamaanisha Diamond anakubali utukanwe kama kawa.
Unaona? Watu wanageuzaga mambo afu zao anakutana naamini hizo comment za watu.
Kwa sababu kwamba wewe Juma usivuruge maneno, we sema tu kwamba usivunge maneno, we sema tu ulichokuwa unataka kusema, mbona tushajua. Kwa hiyo usijifanye mwema. Sawa Juma Lokole. Kwa sababu kwamba hakuna mtu mnafiki kama Juma Lokole. Followers kwa pochi kali za mtumba. Kwa sababu kwamba kwani Zari anatumia simu ya Tecno, mbona Simba ana roho mbaya hivi jamani? Kuna sababu kwamba Yuda kazini. Kuna sababu kwamba J bwana unampa kichambo cha utuzima. Aise, haina noma. Weka komenti yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.